In a bid to foster greater dialogue and transparency, local leaders of Rumuruti Township in Laikipia County hosted an outdoor baraza on Monday evening at Soko Mjinga African location.
Tushikane pamoja, tujaribu kutafuta solution ya shida yetu, si ni kweli?
The event drew a diverse crowd of concerned citizens eager to voice their concerns and hear from their elected officials and national government representatives.
Na mtoto wako akishikwa apelekwa pale, mnalaumu chief. Chief ni wewe na mimi. Chief si clown. Nijishuge na nikushu.
Senior Assistant Chief Lore opened the meeting with a brief address highlighting the town's recent increase in insecurity cases.
Wananchi, kama vile nimewaambia ya kwamba leo tumekuja kwa sababu ya usalama.
He then turned the floor over to the audience, where a few chosen people addressed issues concerning the locals.
Na siku ya leo ndio tunapeana shida ambayo tunapitia. Ningeomba tu chief, hii isikuwe mkutano ya mwisho juu tumekuwa tujafanya baraza na ndio unaona changamoto mingi imekuwa katika mji yetu, si ni kweli?
In response, the local residents highlighted their tribulations ranging from insecurity,
Kwa hivyo tuangalie hii mambo ya security lights, tuweze kuweza kuangalia. Ukiwa unatembea unaangalia mbele kidogo, unaona kama kuko namna gani.
Ombi langu ambalo linilete hapa sana ni tupewe KPR ambao watasaidiana na serikali na sisi tuwe macho ya serikali.
Serikali ichukulie hiyo jukumu, kwa maana sababu saa zingine tutafikisha report, lakini bado hiyo watu tunaona wameachiliwa ama hatujui kumeendaje, wakarudi na kuendelea kufanya hizo biashara zao ambazo sisi hatuzitaki na tunajua ziko na hatari kwetu.
OCS vile umeambiwa, ukubali ukatae, mimi sikujui, lakini siku moja nilikujua pale kwa soko, ndio nilikuwa na OCS hapa na nikaona umesema umeongea mzuri, lakini kama uliongea uzuri ukulagi hongo, nataka kujua kwa wiki moja. Nataka hivi, watu yako wanakula hongo, waaskari wako wanakula hongo, na kama ujui mahali watu ya kuuza chang'aa wako na wabangi, unitafuta nikuoneshe.
illicit brews and drug abuse,
Pombe tunaomba OCS kufikia Friday hii pombe ikuwe imeisha, na sisi tutakusaidia. Sisi tuko tayari kukusaidia. Tutakuwa tukikuita kisiri, hatutaongea kusema ati ni fulani. Tutakuwa tukiendea OCS kisiri. Na ni mimi sijaragi, wao watu ya chang'aa wanisikie saa hii, watu ya bangi munisikie. Nitakuwa kwenda kuchukua OCS, nitatumia vijana yangu, nitawapea pesa wanakuja kukusubaisha huko. Na tutawashika wote. Na kutoka leo mwenye anauza pombe aambiwe tumeamua, hakuna kurudi nyuma. Hatutahusika watoto. Watoto wangapi wametapika maini hapa? Watoto wengi wametapika maini hapa wakakufa. Tukinyamaza. Sasa naomba tupe serikali yetu support. Tuhakikishe tumemaliza bangi, tumemaliza chang'aa.
the plight of the girl child in the society,
Inasemekana wasichana tunaogopa kuongea ni kwa sababu tunakuwa tumedunishwa kila mahali. Kama hata mtu hawezi tembea kwa sababu huwezi toka mahali ulikuwa huwezi toka mahali unafanya kazi uende nyumbani kwa sababu unaogopa. Kisa na maana wewe ni msichana. So wakati mwingi tunaonanga wacha tutulie kwa sababu hakuna mahali tunaongelelewa. Kama tukiangalia bibi ya deputy president, kila wakati anasema boy child. Sisi hatuongelelangu mahali. So tulisema wacha hii miaka 5 tukae kando tuone boy child chenye kitaendelea juu sasa hakuna mwenye anataja msichana siku hizi. Sisi tunasema unaona serikali ikikuja ilete usalama, sisi hapo ndio tunasaidika kwa sababu the only place tunaweza run for our help ni kwa polisi. Lakini shida inakuanga ni ati wakati unaenda hapo kwa polisi unaitishwa evidence. Utabeba nani umpeleke useme amekudhulumu? Huwezi enda na mtu. So most of the time unapata umedhulumiwa, umeongeleshwa vibaya, lakini una mtu unaweza eleza kitu. Una mtu unaweza ongelesha kwa sababu huwezi toka hapo uende polisi ukaseme kijana fulani akikosa kushikwa kesho utalala wapi? Hiyo siku nyingine utapitia wapi? Unaona? So wakati mwingi tunaonanga wacha tunyamaze, wacha itoke na mwingine. Unapata mtu hata amekuambia wewe nitakuua, lakini utaambia nani?
Huwezi ambia mtu na nyamaza tu, kwa sababu huwezi hama Rumuruti. Huku ni mahali unaishi, unafanya kazi, tunaelewa watoto wetu huku, unaona? So inabidingi tunyamaza, tunasema wakati ikifika serikali itaingilia. Sisi kama wasichana huwa tunajituma, tunafanya makazi zetu, tunafanya nini, lakini wakati mwingi unapata yani kuna limit zenye tumewekewa kwa sababu hakuna usalama. Unaona, kama kuna wenye wanafanya kazi kwa mahoteli town wanafunga hata saa 5, lakini mtu atakufika huku ni shida. Kama una pesa ya motorbike, pengine utafute watu mtembee nao. Siku hizi hata mtu hawezi toka, watu wengine hata inabidi uache kazi. Juu ikifika saa 3 huwezi teremka hapa kwa sababu kumekuwa kubaya. So sisi kama wasichana tunaomba tu security ikikuwa sawa, sisi tuko sawa.
And challenges when acquiring identity cards, among many other pertinent issues addressed.
Mimi niko na swali kuhusu ID.
Yes.
Sababu siwezi andikwa kampuni bila ID.
Yes.
ID inachukua muda mrefu, nilikata last year mpaka saa hii haijawahi fika.
The leaders emphasized the importance of community vigilance and cooperation with law enforcement to ensure safety and security.
Na pia nashukuru serikali kwa kuchukua nafasi ya haraka ili kuaddress that situation.
Kuna ulegevu pande yenu pia, si ndio? Tuseme tu ukweli. Sisi kama serikali tunataka tuwe pamoja na wananchi. Mtusaidie tuweze kuwasaidia. Ama namna gani? Kabla OCS atoke pale police station afike location, nyinyi wakazi wa location mmechukua step gani? Mmechukua hatua gani? Kwa hivyo ni vizuri tushirikiane. Ndio maana tumekuja hapa leo tuweze kusemezana.
Wananchi mmezungumza, mmenena. Na vile mtu alisema hapa kwamba tusitetee, yani wewe kama uko na mtoto labda ni mhalifu ama mtu unamjua ni mhalifu, usimtetee. Uwe unafanya nini? Ukubali kwamba ni mhalifu.
Namba yangu inafaa kuwa public, unanipigia wakati kuna shida tunasaidiana. Na imesaidia wengi. Sitataja hapa, lakini kuna wakati watu wamenipigia simu, kuna mambo mahali fulani, na ninaita askari wanakimbia pale mahali na wanasaidika kwa muda ambao unafaa.
Hapa kuna watu wawili wamezungumza wakasema kuna askari, although mimi siwajui sawa sawa, lakini wametaja wakasema amongst watu wetu huenda ikawa kuna corrupt officers. That is an issue ambayo iko subject to investigation, na hiyo hatua itachukuliwa wakati watanieleza ni kina nani, and we will try to find out how corrupt they are na wako, kwa sababu uhalifu sisi tumeandikwa kupigana na uhalifu, sio kuicondone, yani sio kukubaliana nayo. Tumeandikwa ili tupigane na nini? Tumeandikwa ili mtu ambaye ni mhalifu tumuondoe kwa society, aende akarekebishwa tabia, labda arudi baada ya kurekebishwa.
They also highlighted the need for unity among residents to combat crime and maintain peace.
Mkora aitwe mkora, si ni kweli? Hakuna mkora anaitwa Turkana ama anaitwa Kikuyu ama Samburu. Mkora aitwe nini? Kwa hivyo tukiwa na shida ya security, hujui kesho ni nani atakatwa, si ndio? Tushikane wote, wacheni watu wa Kikuyu muache kushikana pamoja, watu wa Turkana muache kushikana pamoja, watu wa Samburu muache kushikana pamoja. Sisi yote ni watu wa Rumuruti, tushikane pamoja, tujaribu kutafuta solution ya shida yetu, si ni kweli? Kwa sababu leo inaweza kuwa ni huyu, kesho ni mtu mwingine. Tuko pamoja.
The leaders assured locals of ongoing efforts to enhance security measures and urged everyone to remain calm and vigilant.
Nataka kuchukua nafasi hii kupeana pole kwa hao familia. Tayari wale watu walifanya hii kazi tumekamata. Hao watu tuko na hao wako sero, na tulipeleka hao kotini leo, na kesi inaendelea na hatujakamata wote. Hata kama yeye ni mmoja wao na uko hapa, wewe jitayarishe, tuko na wewe. Na mimi ni mbele ya Mungu mchana na hapa mbele yenu kwamba hawataachiliwa kama hakuna sababu. Hiyo nitahakikisha, nitafuata hiyo maneno mpaka mwisho. Si ni mimi mlinichagua? Ni mimi mtaona vile tutafanya. Tangu dunia iumbwe hamjakuwa Laikipia mmepewa NPR. Mimi ndio mjumbe wa kwanza kumletea NPR. Kweli si ukweli? Wakati mlinipatia break 2017, NPR nao zikaenda break. Mimi wakati nimerudi nimekuta hakuna NPR.
Nilimwalika rais wetu Dr. William Ruto huko Nanyuki kwa maombi ya kaunti yetu. Nikamwalika na naibu wake Rigathi Gachagua. Wakakuja huko Nanyuki, nikawaambia ndio tupate amani pande hii yetu kutoka Meteta kuzunguka mpaka pande hii ya kwetu Rumuruti. Nikawaambia watupatie home guard 360. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru rais, alinipatia hao 360. Tukawapanga laini. Nimesikitika kwamba nyinyi hamukupewa, kwa sababu najua hata Dhome tuko na hao 12. Najua distribution yao. Sikuwa nimebeba kitabu yangu ningemwambia. Lakini juzi nimesema wakati nimeleta mheshimiwa naibu wa rais, nimemwambia tuongezee wengine 250 na amekubali. Hata mmeona nimekuja nimechelewa. Tulikuwa na yeye Nyahururu, MCA wangu wa huko Igwamete alikuwa amepoteza bwana yake na alikuwa anazikwa leo. Na mheshimiwa naibu wa rais alikuwa amekuja. Hata nimemkumbusha na amekubali. Anatupatia wengine 250. Nataka kumhakikishia kati ya hao 250, kati ya 5 mpaka 10 tutaleta hapa location. Naibu wa rais amesema mzuri sana. Mambo mawili hawezi kaa pamoja, chief na pombe. Moja mpaka iondokee ingine. Si ni kweli? So chief ako na nguvu na kirauni ya kuondoa hiyo pombe. Si ni kweli? Akikataa kuondoa kirauni yake na iondolewe na serikali. Sasa mimi msinilaumu machiefs mkiona kirauni ikienda, kwa sababu si mimi mpaka nichunge yangu. Kukiendelea namna hii nikikuja 2027 hata nyinyi si mtaninyang'anya kirauni. Mnafikiri mimi ni mjinga nitangoja mpaka inyang'anywe? Si nitakuwa nimenyang'anya wengine na mimi? Si mlinipatia nguvu? So mambo ya pombe, naomba security team, na ninakuwa na furaha security team si mbaya. Nikimalizia mtaona si mbaya vile labda tunaweza fikiria. Najua hakuwezi kuwa ati 100 kwa 100, lakini tutaweza kuweka at least 95% tuwe tumechunga. Na tukichunga 95% hiyo si mbaya, si ni ukweli? Kwa sababu hata Nairobi mahali Dr. William Ruto iko na mkubwa wa polisi hao wote wako na mkubwa wa jeshi, bado kuna visa, lakini ni kidogo. Hata wakati ya Yesu, si tunaambiwa na mapasta, iko pasta iko hapa, hata Yesu alikuwa amesulubiwa katikati ya wezi wawili. Si mnaona hata wakati huo wezi walikuweko? Si ni ukweli? Lazima tuseme ukweli. Lakini kitu tunafaa kufanya ni kupunguza iwe kwa kiasi kidogo sana. Si ni kweli?
Fatu Gold reporting for Legacy TV, Rumuruti.
Asanteni sana watu wa Rumuruti.
Legacy TV.
Amazing content.